Gradually moved from promise to implementation. My philosophy of chakula mezani, pesa mfukoni, leu mesani, pesa mfukoni, which is anchored on the three pillars: food security, socio-economic empowerment, infrastructure, holistically encompasses the priority needs of the Machakos County.
Ziara ya Machakos iliangazia miradi mikubwa kama hospitali ya Athi River Level 4, mradi wa New Machakos City utakaokuwa na hospitali ya kisasa yenye vitanda 600 na kituo cha huduma kwa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia.
Na kuna
Kama kuna gavana ambaye anastahili ni Honorable Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos. Gavana huyu ameonyesha ujasiri ya uongozi. Gavana huyu amedhihirisha wazi ya kwamba wanawake wanaweza kufanya kazi nzuri kushinda wanaume. Hebu piga hesabu. Tumekuwa na Alfred Mutua, amejaribu, lakini mama huyu tangu akuwe gavana wa Machakos miaka 2 na nusu, mengi imetendeka. Hebu piga hesabu, tumekuwa na magavana wengi hapa Kenya, haswa Nairobi capital city, ambako kuna pesa kwa wingi, ushuru ziko, lakini miradi, barabara, maji, ujenzi wa barabara, shule, muundo msingi, hospitali haipo. Lakini Wavinya Ndeti alipochaguliwa gavana wa Machakos wa pili, mama huyu ni mama ambaye amebeba mzigo ya wana Machakos. Mama huyu amebeba, hakuna hutu ya uongozi. Mara nyingine inapongeza gavana wa Machakos, Bi Wavinya Ndeti, mtendakazi. Huyu ndiye mchapakazi kama Magufuli wa Tanzania, ya kwamba lazima tuweke vitu bayana. Hapa nyuma tumeona ya kwamba baadhi ya MCAs na wabunge walipanga njama kumfuruga utendaji kazi wa huyu gavana, lakini huyu gavana alisimama kidete kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya usawa, kwa ajili ya miundo msingi ya wana Machakos, ili Machakos ikuwe bora. Ndugu yangu, hebu tuende Mombasa ambayo pia kuna pesa, mali ya kutosha, ushuru ziko mingi sana Mombasa. Abdulnashir hakuna kitu anafanya Mombasa. Ndugu yangu, kama tungekuwa na viongozi kama Wavinya Ndeti hapa Kenya, hakika taifa letu ingesonga mbele zaidi. Huyu ni gavana anayelisha watoto katika kwenye shule ya wana Machakos. Huyu ni gavana yenye amepanga mpango kamili. Wakati ya mgomo wa madaktari ilipokuja, huyu gavana alichukua hatua mwafaka kuketi na madaktari kwenye meza ili wajadiliana jinsi watalipwa, jinsi kandarasi zao na makubaliano na serikali ya Alfred Mutua walivyokubaliana nao, ili ye kama gavana wa Machakos atekeleze bila mapingamizi, bila kufurutana, bila mgomo. Kongole bwana gavana, kongole gavana wa Machakos, Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Huyu gavana amepanga mpango thabiti, mpango ambaye inakubalika kusikia jinsi ameweka msingi hatua katua ya kuboresha jiji kuu ya Machakos. Kando na Machakos Town, huyu gavana ameweka mikakati kabambe ya kufanya ya kwamba Machakos ionekane ya kwamba ni kama city fulani. Ndugu yangu, huyu mama amejenga kituo cha waathirika, ya kwamba kama umedhulumika kule nyumbani na huna mahali pa kukimbilia, utakimbilia kwa kituo ambayo imejengwa na mama ambaye ni mchapakazi, Mama Wavinya Ndeti. Swali ambayo ningependa kuuliza viongozi wanaume hapa Kenya, ikiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, ya kwamba Daktari William Ruto tangu achaguliwe hadi kilo kuchao, baada ya siku ni ahadi tumeahidi, baada ya mwezi tumetenga, baada ya mwaka tumetafuta wafadhili, Lakini utendaji kazi ya Mheshimiwa Rais haipo. Angalau tungekuwa na kiongozi rais wa Jamhuri wa Kenya kama mama huyu Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos mchapakazi, gavana yenye hana ubaguzi, gavana yenye anaongoza wa Kenya aina tabaka mbalimbali kule Machakos, kwa sababu Machakos sio mji kuu ya Wakamba peke yake. Machakos imebeba kabila zote, kwa sababu Machakos imekaribiana na capital city Nairobi City, ya kwamba huyu ni gavana ambaye anaongoza kila kabila, tabaka mbalimbali, dini mbalimbali, haina kampuni zote ya Kenya iko Machakos County. Kama kuna county ambayo inabeba utajiri hapa Kenya ni Machakos County, kwa sababu ukabambe, nafasi ya kazi, nafasi ya shamba ambayo makampuni zote ziliwekeza kule Machakos. Swali ambalo ningependa kuuliza viongozi ambao walioandamana pamoja katika kwenye ile kongamano ya G7, ya kwamba tunapenda kuuliza Anne Waiguru ya kwamba tangu achaguliwe gavana mwaka 2017, je, ni yapi yeye kama Anne Waiguru ametekeleza kule Kirinyaga County? Na hospitali ngapi Mheshimiwa Gavana Anne Waiguru amejenga kule Kirinyaga County? Pili, ningependa kuuliza Cecily Mbarire, gavana wa Embu County, tangu achaguliwe mwaka 2.5, hatujaona yale ambayo anafaa kufanywa ama yale ambayo anafaa kusemwa kwenye vyombo za habari. Kisha tumeona kati yake ni kulumbana na Mheshimiwa Gachagua kwa sababu uongozi wa chama cha UDA, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama wa UDA. Gavana wa Machakos Bi Wavinya Ndeti ameweka jiwe ya msingi kwa ajili ya kujenga hospitali kule Athi River kwa ajili ya kusuru maisha ya wana Machakos na vinga vyake kama Nairobi, Kitengela pamoja na Kajiado County, kwa sababu Machakos Town iko mbali sana na Athi River. Hebu piga hesabu kama huyu mama anajenga level 4 referral hospital kule Athi River. Je, magavana wengine pesa zao ambao wanapewa na serikali kuu pamoja na ushuru ambao wanarogota katika kwenye maeneo ya kaunti zao wanapeleka wapi? Swali ambalo ninakuuliza kama wewe Mkenya, kaunti lako ni gani? Gavana wako ni nani? Mimi gavana wangu ni Johnson Arthur Sakaja. Sioni utendaji kazi ya Johnson Sakaja. Gavana wangu wa pili ni Daktari Ochilo Ayacko kule Migori County 044. Pia sioni faida sana kwake, ijapokuwa ni malumbano kati ya siasa na viongozi wengine. Kongole Bwana Gavana Wavinya Ndeti kwa kazi bora ambayo umetuonyesha kama wa Kenya, ya kwamba Machakos Youth Service imepangiliwa vizuri na huyu mama, kwa sababu anajua kwamba vijana wanafaa kukua kazi bila ubaguzi wa rangi wala wa dini. Imefika wakati tuseme ukweli ya kwamba huyu ni gavana ambaye anastahili kukua kwenye ofisi. Ijapokuwa kuna pingamizi ya chama, kuna pingamizi ya wanaume, kuna pingamizi ya wale waporaji ya mali kwa sababu wanajali tumbo zao. Huyu gavana amesema ya kwamba ni vitu ambavyo ziko, si kusema jinsi rais huwa anasema ya kwamba huyu ni gavana aliyeweka mkakati nzuri. Kule Athi River sasa inataka kujengwa ionekane kama ni city, ipanuliwe Machakos hadi kule Athi River, ya kwamba mpige sababu ya kwamba akijenga jiji kuu safi kule Athi River, ya kwamba italeta upato katika kwenye kaunti yake ya Machakos County. Inamaanisha huyu gavana akienda miaka 20, miaka 10 kama gavana, inamaanisha kaunti ya Machakos itakuwa na utajiri mkubwa, kwa sababu mpangilio kabambe jinsi huyu mama amepanga kufanya miradi tofauti aina mbalimbali bila ukabila, bila fedhuli ya kisiasa. Ningependa kurai viongozi wote, magavana ambao wanatoka Nyanza, ya kwamba ebu muige tabia ya huyu mama, kisha tujaribu kuchagua viongozi wa mama wengi, sio bora ni mama, lakini tutafute wale wa mama wazuri, kwa sababu mtu kama Susan Kihika hafai kukuwa gavana, mtu kama Cecily Mbarire hafai kukuwa gavana, Mtu kama Anne Waiguru hafai kukuwa governor. Ijalishi yeye ni mwanamke, lakini hafai. Utendaji kazi zao ni duni zaidi. Hawana uwezo wa kumiliki ofisi. Ya kwamba kama Bi Anne Waiguru alikuwa ananunua kalami ya shilingi 20, ananunua shilingi 8,000. Hebu piga hesabu. Bic, bairo inauzwa shilingi 8,000. TV ya 45 inches inauzwa shilingi milioni 2. Jaribu kupiga hesabu. Congratulations Wavinya Ndeti kwa kazi nzuri. Congratulations Governor wa Machakos kwa kazi nzuri. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa. Nipe support ya kusubscribe.